العلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا
Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ya muallima Ibrahima allimna, wa ya mufahhima Sulaimana fahhimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana al-hikma atina al-hikmata wa fasla al-khitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Someni za jana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Athalithu, ya tatu, hifdhul lisani, ni kuhifadhi ulimi, minal ghibati, kutokana na kusengenya, wal ghibatu, na kusengenya, ashaddu, ni kali zaidi, min 30 zaniyatan, kutokana na
Kuliko min 30 zania, kuliko, sio kutokamana.
Min 30 zaniyatan, kuliko zina 30 fil Islami, katika Uislamu. Kadhalika, namna hiyo hiyo, warada fil khabari, imekuja katika hadithi, wa maana al-ghibati, na maana ya kusengenya, bima, kwa yale ambayo kwamba yakrahu, yachukia, lau sami'ahu, lau atasikia. Fa anta, basi wewe, mughtabun, ni mwenye kusengenya, ghalibun, mwenye kudhulumu, wa in kunta sadiqan, na ikiwa ni mkweli, wa iyyaka, na kutahadharisha wewe, wa ghibati al-qurra'i, na kusengenya wasomi, al-mura'ina, wenye kufuatilia, wa huwa, nayo, an tufhima al-maqsuda, ni kuandike makusudio, min ghairi tasrihi, pasina kuweka wazi, fatakulu, basi aslahahu Allahu, amsuluhishe Mwenyezi Mungu, faqad asaani, hakika ameniudhi mimi, wa ghammani, na amenitia kero mimi, ma, kwa yale ambayo kwamba jara alaihi, yamepita juu yake. Fanasalullah, basi tunamuomba Mwenyezi Mungu, ayaslihana, atusuluhishe sisi, wa iyahu, na yeye. Fa inna hadha, basi hakika hii, jamaa baina baini, itakusanya mambo mawili, ahaduhuma, moja mabaina hayo, alghibatu, ni kusengenya, idh biha, kwani kusengenya huko, hasala tafahumi, kumefahamika, wal akharu, na mengine, tazkiyatu nafsi, ni kuitakasa nafsi, wathanau alaiha, na kuisifu juu yake, bitaahudi, kwa kusoma, wassalai, na kuzidisha. Walakin, na lakini, in kana maksuduka, yakiwa makusudio yako, min qawlika, kutokana na neno lako, aslahu Allahu, amsuluhishe Mwenyezi Mungu, addu'a, ni dua, fad'u lahu, basi muombe yeye, fi sirri, katika siri. Wa in ihtamamta, na ukiweka kero, bisababihi, kwa sababu yake, fa'alamatu, basi alama yake, annaka, kwamba wewe, la turidu, hutaki, tafdhihatahu, kumfedhehesha yeye, wa idhhara aibihi, na kudhihirisha aibu yake, wa fi idharika, na kudhihirisha kwako, alghamu, kero, biaibihi, kwa aibu yake, idhhara aibihi, ni kudhihirisha aibu yake, wayakfika, na yakutosheleza wewe, dhalika, kukemea, Qauluhu ta'ala, maneno yake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wala yaghtab ba'dukum, wala msisengenya baadhi yenu, ba'dhan, baadhi nyingine. Ayuhibbu ahadukum, je apenda mmoja wenu, an yaakula lahma akhihi, ale nyama ya ndugu yake, maitan, aliyekuwa maiti, fakarihtumuhu, basi chukieni. Fakad shabbahakum Allahu, basi amekufanisha Mwenyezi Mungu, biakli lahmi, kula nyama ya maiti, fama ajdaraka, ajadaraka, amekustahikisha wewe, antahtariza, kuwa ujikinge, minha, kutokana nayo.
Stahiki kulioje kwako wewe antahtariza.
Bismillahi rahmani rahim. Wayamnauka, na yakuzuia wewe, min ghibati lmuslimina, kutokamana na kuwasengenya Waislamu, amrun, jambo, lau tafakkarta fihi, lau ungelifikiria ndani yake, lau tafakkarta fihi, lau ungelifikiria ndani yake. Wa huwa, na jambo hilo, antandhura, ni utizame, ila nafsika, kuitizama nafsi yako. Hal fika, je ndani yako, aibun dhahirun, kuna aibu ya wazi, au batinun, au aibu ya kujificha. Wa hal anta, je wewe, muqarifun maasiyatan, ni mwenye kuchuma maasia, sirran, kwa siri, au jaharan, au kwa wazi. Fa in arafta dhalika, ukilijua hilo, min nafsika, kutokamana na nafsi yako, fa'lam, basi jua, anna ajizahu, kwamba kushindwa kwake, ani tanazzuhi, na kujitakasa, amma nasabtahu, na yale ambayo umeyanasibisha, ilaihi, kwake yeye, kaajizika, ni kama kuemewa kwako, kushindwa kwako, wa udhrahu, na udhuru wake, kaudhrika, ni kama udhuru wako. Wa kama takrahu, na kama unavyochukia wewe, antufdaha, ufedheheshwe, watudhkara uyubuka, na zitajwe aibu zako, fahuwa aidan, basi na yeye tena, yakrahuhu, walichukia hilo. Fa in satartahu, ukimsitiri, satara Allahu taala alaika, atastiri Mwenyezi Mungu aliyetukuka juu yako. Wa in fadhahtahu, na ukimfedhehi, sallata Allahu alaika, atasalitwi Mwenyezi Mungu juu yako, alsinatan hidadan, ndimi kali, yumazziquna irdaka, wataikatakata hishma yako, fi dunia, katika dunia. Thumma, kisha, yafdahuka Allahu, atakufedhehi wewe Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, fil akhirati, katika akhira, ala ruusil malai, juu ya vichwa vya watu wote. Ala kwani imeandikwa khalaiqi? Sawa, kwangu ala ruusil malai, ala ruusil khalaiqi, juu ya vichwa vya viumbe. Wa in nadharta, na ukiangalia, ila dhahirika, dhahiri yako, wa batinika, na batini yako, falam tattali, hukuchungulia, fihima, katika hizo mbili, ala aibin, juu ya aibu yoyote, wa naqsin, na upungufu wowote, fi dinin au dunyan, katika dini au dunia, fa'lam, basi jua, anna jahlaka, kwamba ujinga wako, biuyubi nafsika, kwa aibu za nafsi yako, akbahu, ni mbaya zaidi, anwai ljahalati, akbahu anwai ljahalati, ni mbaya zaidi ya sampuli za ujinga. Wala aiba, na hapana jinsi ya aibu, a'dhamu, kubwa zaidi, min alhumqi, kuliko upite. Walau arada Allahu taala, na lau angelitaka Mwenyezi Mungu aliyetukuka, bika, kwako wewe, khairan, kheri, la basaraka, angelikuonyesha wewe, biuyubi nafsika, aibu za nafsi yako. Faruyatuka nafsaka, kuiona kwako nafsi yako, biaini ridha, kwa jicho la kuridhia, Ghayatu ghabawatika, ni upeo wa upite wako. Wa muntaha jahlika, na ni mkomo wa ujinga wako. Thumma, kisha, in kunta, ukiwa, sadiqan, ni mkweli, fi dhannika, katika dhanna yako, fashkurillaha, mshukuru Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, alaihi, juu ya jambo hilo, wala tufsidhu, wala usiliharibu, bithalbi nnasi, kwa kuwatia aibu watu, watamadhmudhi, na kusukutua, biaradhihim, hishma zao. Fa inna dhalika, hakika hilo, min a'dhami luyubi, ni miongoni mwa kubwa zaidi ya aibu. Bismillahi rrahmani rrahim. Masala tunayosoma, tusoma masala ya kusengenya, si ndio? Tumesema maaswia ya ulimi. Maaswia mangapi ulimi? Manane. Ulimi una maaswia manane. Kwanza tulizungumza urongo, kisha tukazungumza ukhalifu wa ahadi, si ndio? Tatu twazungumzia kusengenya, tukaianza jana kusengenya na leo tuendelea nayo tuimalizia. Katika darasa leo Alimamu Al-Ghazali asema wayamnauka, la kuzuia wewe, min ghibati lmuslimina, kutokana na kuwasengenya Waislamu, amrun, jambo, lau tafakkarta fihi, lau ungelifikiria ndani yake. Kuna jambo lau utalifikiria utaacha kusengenya watu. Kuna jambo lau utalifikiria utaacha. Ni jambo gani? Wa huwa, na jambo lenyewe, antandhura ila nafsika, iangalie nafsi yako, maanake jiangalie wewe mwenyewe. Hal fika aibun dhahirun, je, ndani yako kuna aibu ya wazi, au batinun, au aibu iliyojificha. Wa hal anta muqarifun ma'siyatan, je, wewe ni mwenye kuchuma maasia, sirran, kwa siri, au jaharan, au kwa uwazi. Yafikiria hayo, fikiria mimi sawa namsengenya fulani na madhambi, je, mimi kwani sina madhambi ya siri, ya dhahiri? Tafahamiana. Fa in arafta dhalika, ukilijua hilo, min nafsika, kutokana na nafsi yako, ukishakujua kwa mimi pia nina madhambi yangu, fa'lam, basi jua, anna ajzahu, kwamba kushindwa kwake, ani tanazzuhi, na kujitakasa, amma, na yale ambayo, nasabtahu, umeanasibisha, ilaihi, kwake yeye, kaajzika, ni kama kushindwa kwako, wa udhrahu, na udhuru wako, kaudhirika, na udhuru wake, kaudhirika, ni kama udhuru wako. Ukishakujiangalia ukajikuta na wewe na madhambi, jiulize, mbona mimi sijayaacha haya yangu ninayoyafanya mpaka nikae nimzungumze mtu mwingine? Sijayaacha kwa sababu labda nimeyazoea, si ndio? Basi kama umeyazoea wewe, kadiria na mwenzako pia naye amezoea, ndio maana yashindwa kuacha. Tufahamiana mashekhe, kabla hujamsengenya mtu yafikiria haya mambo, kwa sababu hakuna mtu ambaye ni perfect moja kwa moja, mtu ambaye ni swafi, yeye ni malaika anteremshwa kutoka mbinguni. Wakati wamsema mwenzako kuwa ana hili, na wewe pia una yako. Naeleweka mashekhe? Na ikiwa wewe yale yako washindwa kuyaacha, basi na yule mwenzako pia kadiria kwamba ile sababu iliyonifanya mimi nikashindwa kuyaacha haya yangu, na mwenzangu pia ameshindwa kuyaacha, ana sababu yake. Naeleweka mashekhe? Wa kama takrahu, na kama unavyochukia wewe, antufdhaha, kufedheheshwa, watudhkara uyubuka, na zitajwe aibu zako, fahuwa, basi na yeye aidhan tena yakrahuhu, yualichukia hilo. Wewe uko radhi katika yale madhambi yako mtu ajaanze kuzungumza kukuaibisha, uko radhi? Basi kama huko radhi na yale yako kuaibishwa, ujue na mwenzako pia na yeye hayuko radhi kuaibishwa. Wako uko haya. Fa in satartahu, ukimsitiri, satara Allahu taala alaika, atastiri Mwenyezi Mungu aliyetukuka juu yako.
Wa in fadahtahu, ukimfedhehi, sallata Allahu alaika, atasaliti Mwenyezi Mungu juu yako, alsinatan, ndimi, jamii ya lisan, hidadan, kali, yumaziquna irdaka, wanakatakata heshima yako, fi dunya, katika dunia. Thumma, kisha, yafdahuka Allahu, atakufedhehi wewe Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, fil akhirati, katika akhira, ala ruusi lkhalaiqi, juu ya vichwa vya viumbe. Tufahamiana, ukisengenya watu, ukisengenya Mwenyezi Mungu na yeye hukuletea watu ndimi zao ni kali, wakakusengenya, wakakurarua, wakaharibu heshima yako. Alimamu Alhasanu Albasri asema katika makala nimeona mahali asema, tuliwaona watu hawana aibu. Hii ni watu mashallahu wamenyooka, lakini walipoanza kuzungumza ya watu, Mwenyezi Mungu akayadhihirisha yao, watu wakaanza kuwazungumza wao. Kisha asema tumewaona watu wengine ambao wamejaa aibu tele, lakini walikuwa hawana shughuli na mambo ya watu. Mwenyezi Mungu akawazuia watu kuyazungumza yao. Naeleweka maneno? Kwa hivyo ukiufungua ulimi kuzungumza mambo ya watu, ujue Mwenyezi Mungu atawafungua watu wayazungumze yako. Ukiufunga ulimi wako kuzungumza ya watu, na Mwenyezi Mungu atafunga ndimi za watu kuyazungumza yako. Hadhiri ndio haya ambayo tuyasoma hapa. Wa in nadharta, na ukiangalia, ila dhahirika, dhahiri yako, wa batinika, na batini yako, falam tattali, hukuchungulia, fihima, katika hizo mbili, ala aibin, juu ya aibu yoyote, wa naqsin, na upungufu wowote, fi dinin, katika dini, au dunia, au dunia, fa'lam, basi jua, anna jahlaka, kuwa ujinga wako, biuyubi nafsika, kwa aibu za nafsi yako, aqbahu anwa'i lhamaqati, sawa, ni mbaya zaidi ya sampuli za upite. Wala aiba, wala hapana jinsi ya aibu a'dhamu, kubwa zaidi, min alhumqi, kuliko upite. Yani wewe ukiketi, anavyomaanisha Imam Ghazali, keti hapo ulipo ukajifikiria ukaona, mazee mimi sina madhambi, alhamdulillah. Ukiketi hapo ukajifikiria ukajikuta mimi sina nini, sina madhambi, mazee mimi ni tahara, mimi nimeteremshwa na uzi wa bulbul kutoka mbinguni, nimeteremshwa, sikuumbwa na sikuzaliwa na mwanamke mimi, sawa, wala sina baba, ni yule nimeteremshwa vile kama Nabii Isa vile ni tahara. Imam Ghazali asema ukiketi ukajifikiria ukajiona wewe ni msafi sana, basi ujue katika mapite namba moja wewe waongoza. Naeleweka maneno? Na hakuna aibu mbaya zaidi kuliko nini? Kuliko upite. Kisha kuketi tu ukajiangalia ukajiona, sisi ndio wale wale. Ha? Sisi ndio wale ambao ni kina Saidina Abubakar ni Siddiqi wa zama hizi, sisi ni kina Saidina Uthmani wa zama hizi. Basi keti ukijua kwamba katika hii dunia kama kuna pite namba moja, sawa, basi wewe utakuwa ni namba mbili. Kama hakuna, wewe ndio namba moja wao. Naelewa kama Sheikh? Kwa nini Imam Ghazali azungumza maneno haya? Asema walau arada Allahu ta'ala bika khaira, na lau yuwataka Mwenyezi Mungu kwako wewe kheri, la basaraka biuyubi nafsika, angelikuonyesha aibu za nafsi yako. Sawa, lau Mwenyezi Mungu yakutakia kheri, kwanza angelikuonyesha matatizo yako wewe mwenyewe. Faruyatuka nafsaka, kule kuiona kwako nafsi yako, biaini ridha, kwa jicho la kuridhika, ghayatu ghabawatika, ni upeo wa upite wako, wa muntaha jahlika, na ni mkomo wa ujinga wako. Basi tujalie sasa, tujalie kweli wewe ni tahara, tujalie hivi, tujalie ni kweli wewe huna madhambi.
Tujalie ni kweli wewe umeteremshwa na uzi wa bulibuli kutoka mbinguni ukaja ardhini, hujamkosea mtu, hujafanya kibaya chochote, tujalie hivyo. Asema Imam Ghazali, thumma, kisha, in kunta sadiqan, ukiwa ni mkweli, fi dhannika, katika dhana yako, ndio hiyo, tujalie hivyo unavyofikiria, unavyojifikiria, tujalie ni kweli. Ikiwa ni kweli, fashkurillaha, mshukuru Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka, alaihi, juu ya jambo hilo. Wala tufsidu, usiliharibu, bithalbi nnasi, kwa kuwatia aibu watu, watamadhmudhi, na kusukutua, biaradhihim, hishma zao. Tufahamiana? Ukishakujiangalia ukatujalie ni kweli wewe ni tahara, basi kuna dharura gani kwenda kuwazungumza watu? Mshukuru Mungu kwamba alhamdulillah, ya Rabbi, nashukuru umenijalia mimi ni ndiye mtumi wa zama hizi. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kule kuwazungumza watu, si wewe huna madhambi, kule kuketi ukawazungumza watu, fa inna dhalika min a'dhami aluyubi, hiyo tayari katika aibu kubwa. Si wewe ni tahara, ile kwamba umeketi wamsengenya mtu, huko kuketi kumsengenya mtu tayari hiyo nini kwako? Sasa utasemaje wewe huna aibu? Kwa hivyo hakuna kitu kibaya kama kusengenya, kama mlivyoyaona maneno na haya mambo anayozungumza Imam Ghazali, si kwamba ameyazungumza wakati wao, mpaka leo ndio sunna ya Mwenyezi Mungu hapa duniani. Sasa sunna ya Mwenyezi Mungu, ukitaka watu wakusengenye sana, wasengenye watu sana. Utasengenywa, utaharibiwa heshima, utatukanwa, mpaka na watoto wadogo watakuwa wakikuzungumza wewe. Sawa. Katika mashairi ya Imamu Shafi'i wasema, ikiwa wewe una macho mawili ya kuona aibu za watu, aiambia nafsi yake, asema, ewe nafsi yangu, ikiwa wewe una macho mawili ya kuona aibu za watu, basi ujue hawa watu wana macho mengi ya kuona aibu zako. Hapa nilipoketi mimi macho yangu mawili tunawaangalia. Je, macho yenu nyinyi kuniangalia mimi mangapi? Kwa hivyo ikiwa macho yangu mawili yatakuwa ni mahodari kuona aibu ya mtu, basi hao watu macho yao ni mengi kuona. Zima na afya. Kesho tukikutana darasa yetu ya alfajiri, mtatusomea hizi ambazo tumezisoma leo. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhakaa as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Fafahamnaha Sulaiman wa kullan atayna hukman wa ilma وسخرنا مع داود الجبال وسبحنا والطير وكنا فاعلين. يا حي يا قيوم، يا رب موسى وهارون ويا رب إبراهيم ويا رب محمد صلى الله عليه وسلم، ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.